ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر.
Nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu na maamkizi mema ya kiimani, niseme asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amani yake Mwenyezi Mungu na rehema zake na baraka zake ziwe kwenu. Watukufu wa Tanzania, nataka leo nizungumze na watu wa Afrika Mashariki. Tanzania, Kenya, Uganda, sisi ni wamoja toka wakati ule. Kenya kuna Mzee Jomo Kenyatta, Tanzania kuna Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, Kenya kuna Obote na baadaye Amini. Amini tukampindua, tukamuondoa. Sio tulimpindua, tulimuondoa kwa mtutu wa bunduki. Kwa nchi hizi tatu zina historia ya kushirikiana. Nchi hizi tatu zina historia ya kushirikiana. Na Waswahili wanasema ukiona mwenzako ananyoa na wewe tia kichwa maji. Nizungumze matatizo ya kisiasa tunaoletewa na wazungu na unafiki wa wazungu dhidi ya Waafrika. Wakimwona kiongozi yoyote wa Afrika anataka kuijenga Afrika, anataka kuivusha Afrika ili Waafrika waepukane na mambo ya dhiki, kwa sababu kukimbizana kote kwa Afrika barabarani, lawama zote dhidi ya viongozi wao, kuona serikali zao hazina msaada na wao, kikweli kabisa ni kutokana na kitu kinachoitwa njaa. Swala la ajira duniani kote, hakuna serikali inaweza ikaajiri watu wote. Hilo Watanzania wenzangu naomba na Wakenya naomba mlielewe. Tutaumiza bure akili zetu. Swala la ajira hakuna duniani, hata Ulaya hakuna. Swala la kuzungumza hapa ni kutengeneza vyanzo, ndio kazi ya serikali, kufungua vyanzo vya nchi, alafu wawekezaji wakaingia ndani ya nchi, na nchi haiwezi kuwa na wawekezaji kama vile Kenya kucha kutwa maandamano. Sasa hili ndio nataka nilizungumze. Na yale mambo wanayofanya wa Kenya sio ya kuiga wa Tanzania, ni mambo ya bule ya hovyo. Alafu wale wa Kenya wanaofanya yale ndio wanakuambia wasomi. Hivi ile ndio kazi ya msomi? Kushinda na kimizana na polisi barabarani. Mtu na sacrifice kwa ajili ya chama, unaondoa uhai wako. Unaondoa uhai wako, unaondoa utu wako kwa sababu ya chama cha siasa. Kweli. Sasa nataka nizungumze hili kwamba Waafrika na hasa wa Kenya, hebu jaribuni nyewe, mnasema mmesoma, muwe makini kidogo. Hayo mnayoyafanya Kenya kwamba mnamkomesha Ruto, rais wa Kenya, hamumtii adabu Ruto, mnajitia adabu nyinyi. Leo nilikuwa naangalia hospitali moja, wanaonyesha majeruhi waliojeruhiwa risasi sijui za kichwa, wengine nini nini, wanalalamika. Hivi kwa akili ya kawaida unalalamika, ulitaka ufanyeje? Polisi wakuache ufanye unavyotaka? Hata huo uhuru wa maandamano, kuna uhuru usiokuwa na mipaka. Kila kukicha maandamano, hata kama ni chakula kimoja, si utachoka? Utasema leo nibadilishe chakula. Sasa nyinyi wa Kenya, kila kukicha maandamano, kila kukicha maandamano. Why? Yana faida gani? Kwa maslahi ya nani? Ili iwe nini? Hichi ndio ninachotaka nikiseme leo. Sasa haya yote tunaoletewa ndugu zanguni ni wazungu. Haya yote tunaoletewa ni wazungu. William Samoei Ruto amepita kwa njia ya kula. Tena amechaguliwa kwa kula. Na mkitaka kujua kwamba wanasiasa ni watu hatari sana, watatutia kwenye matatizo, tuwe makini. Tena tuwe makini sana wa Tanzania. Mgombea wa kiti cha urais pale Kenya, Jaramogi Odinga, ambaye kwa jina tunamuita Odinga. Odinga ndio aliandaa makundi yote haya. Odinga ndio alianzisha maandamano Kenya. Odinga ndio alikuwa kinara kutafuta katiba mbaya. Hii ni katiba mbaya ya Kenya, mimi nasema. Tena wallahi mimi naomba serikali yangu ya Jamhuri ya Tanzania isikubali kubadilisha katiba. Katiba tubaki nayo hii hii.
Tusije tukaleta katiba za hovyo, katiba za ajabu ajabu. Eti katiba inamnyima mamlaka rais. Haiwezekani. Haiwezekani. Na mimi nimwambie Watanzania na Wakenya, nchi haiongozwi kwa katiba. Katiba inaweza ikawa nzuri, lakini mtawala akawa hovyo. Katiba inaweza ikawa ya hovyo, lakini mtawala anaweza akawa na utu. Utu kwanza, wekeni kiongozi ambaye anajali utu, sio mnaweka viongozi wanaotaka kula. Hatukatai unapokuwa kiongozi kuwa na neema ya kula na ukashiba, hatukatai. Lakini jambo la kushangaza naona sasa hivi paka wabunge wameshaanza kujichekesha kila sehemu, kila kijiwe wanapita wanajichekesha. Habari zenu jamani, unajichekesha nini? Kwa sababu tu kampeni ziko karibu, unataka kuonyesha na uko karibu na watu. Tunawajua baadhi ya wabunge majimbo mengi walikuwa hata majimboni kwao hawaendi. Hawaendi majimboni. Kuna wabunge walikuwa hata wakipigiwa simu na watu wao walioko majimboni hawapokei, kwa kuhofia eti ataombwa pesa. Kuhofia eti ataombwa pesa. Lakini yule mtu wa jimboni kwako hata akikuomba pesa, akikupa hela, ukimpa hela nyingi sana ni shilingi 100,000. Yaani hapo umempa hela nyingi, hata hiyo laki ni shida. Labda ukimpa nyingi 50,000. Sasa unashindwa kupokea simu ya watu wako walioko jimboni waliokuchagua. Sasa hawa ndio wanasiasa. Hawa ndio wanasiasa. Kwa hiyo ninachotaka niwaambie Watanzania, kuweni makini sana wanasiasa. Mwe makini sana. Wengine mnataka kufia no reform no election. No reform no election. Mtaumia bure, mnaumiza nafsi zenu. Madamu nchi ina uhuru, ina demokrasia ya mtu kwenda anakotaka, kula anachotaka, dini anayotaka, kukaa anapotaka, hebu tuyafanye hayo. Kuna watu wapo ndani ya nchi wameshaona kwamba wao ndio wanastahili kuwa wabunge wao tu. Hao watu ni hatari. Na kuna watu katika nchi wanahitaji kuwa viongozi wa kisiasa ili wakafanye misingi mizuri ya nchi. Hao ni watu wazuri. Na mkitaka kuwajua watu hao wa hovyo, ni yule mtu ambaye rais kamteua. Wallahi nakwapieni, rais kamteua, kamwona huyu anafaa kuwa mkuu wa wilaya, huyu anafaa kuwa mkuu wa mkoa, huyu ananifaa kuwa katibu wa wizara fulani, huyu anafaa kuwa mkurugenzi wizara fulani. Mtu analizaini eti kwa kuja kufuata ubunge. Hivi utataka kuniambia mtu anapokuja kwenye ubunge anakuja kwa lengo la kuwatetea Watanzania, la kuja kujenga nchi? Si uongo. Huyu amefuata milioni 18 aliyoisikia bungeni na maposho na malupulupu, sio kutetea wananchi. Nafasi aliyokupa rais alikuona wewe ndio unafaa ukae pale utetee wananchi, uendeshe wananchi. Lakini kwa ubinafsi uliomjaa naona kisingizio imekuwa wewe ubunge mpaka umalize miaka 5, ukuwa mkuu wa wilaya, ukurugenzi, rais anaweza kalala akamka akakutumbua. Kwa nini akutumbue rais kama kweli unawajibika? Hivi rais anaweza kumuondoa mtumishi wa serikali aliyemteua na anafanya kazi kama inavyotakikana, haonei watu, hadhulumu watu, hana makadokado ya rushwa wala ya wizi. Rais atakuondoaje wewe? Rais atakuondoaje? Sasa haya ni mambo wa Tanzania tujiulize. La pili, nataka nikuonyesheni wanasiasa wa Kiafrika tuwe nao makini sana. Odinga sasa hivi nimemuona jana nimemuona kwenye YouTube na leo yuko Mombasa, kaunti ya Kwale, yuko na rais. Anasema Odinga, maandamano ya vurugu hatuyataki, si mazuri. Angalieni, maandamano ya vurugu sio mazuri. Yeye ameshaungana na rais, anakula na kunywa, anasema maandamano sio mazuri, yanaleta vurugu, wakati yeye ndio alikuwa kinara wa kuanzisha haya mambo. Na hawa wote waliokuwa wanaandamana ni wafuasi wa Odinga. Lakini madamu yeye sasa anashiba, wale waliobaki anaona wanakosea. Sasa angalieni siasa za namna hii wa Tanzania.
Na watu wa Kenya mtakufa bure, mnaharibu wakati wenu bure. Wazazi wa Kenya muwawache watoto wenu. Wazazi wa Tanzania muwawache watoto wenu. Watapoteza maisha yao, elimu zao, future zao kwa kudanganywa kwamba eti ukitukana serikali maisha yako yatakuwa mazuri. Sijui ukisema hivi wewe ukiwa mwanaharakati wa kushuta serikali maisha yako. Hakuna maisha yanapatikana kwa kutukana serikali duniani. Sijawahi kumuona mtu amepata maisha mazuri kwa kuwa muasi ndani ya nchi yake kuisulubu serikali. Na niwaambie, nawaeleza ukweli. Hakuna, narudia sana maneno haya. Na wengine wasema wewe Mwaipopo, wewe unajifanya mtu mmoja ananicomment, wewe msemaji wa serikali. Mimi sio msemaji wa serikali. Serikali na msemaji wake ni Msigwa. Msigwa ndio msemaji wa serikali. Chama cha CCM kina msemaji wake Amos Makalla ndio msemaji wa chama cha CCM. Waislamu wana msemaji wao ni Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA. Mimi nazungumzia taifa. Tofautisheni taifa na serikali. Taifa lipo, hata serikali ikiondoka taifa lipo. Sasa ninapozungumzia taifa, naomba mfike sehemu mheshimu na mimi maoni yangu. Na taifa hilo linaongozwa na watu, na hao watu ndio wameunda serikali. Kwa lazima hivi vitu taifa na serikali tuviheshimu. Ili tupate maisha, tujenge utulivu katika akili zetu, lazima tuheshimu. Sasa nizungumze labda watu wanaomiminika hapa, watu wengi sana wanakuja hapa kwangu, wengi sana. Na hivi sasa hivi nimetoka kutuma DHL parcel za Uingereza na mmoja nimemtumia Finland. Mzanzibari mmoja huko Finland nimemtumia. Omani nimetuma haya mafuta. Haya mafuta, hii ni zeti zaituni. Zeti zaituni baba, kuipata shughuli yake pevu. Lakini sema kitu kimoja, kuna mtu mmoja amenijibu, amenicomment mpaka amenifuata inbox, anasema wewe naye tumeshakuchoka. Kila siku mafuta mafuta. Hayo mafuta yangekuwa ya kweli, si angekuwa watu wangetoa ushuhuda, wangekuwa wanasimama. Na miaka 10 mimi nakusikiliza kuhusu mafuta, sijaona hata mmoja amerudisha mrejesho. Kwa kweli naomba nizungumze kwamba watu weusi baadhi yetu tuna matatizo sana, na nimeamini maneno wanaosema wanavyuoni wa Kiislamu kwamba umaskini ukizidi hata kwa Muislamu na hata asiyekuwa Muislamu, na uwezo wa kufikiri unatoka. Sasa inawezekana huyu ananiambia hivyo, umaskini umemwingia mpaka umemtia kila mmoja kumjengea kuwa ni adui. Mimi nikushauri mdogo wangu, hebu fanya kazi. Hivi wewe maisha yako yote umekaa miaka 10 unamfuatilia Mwaipopo na mafuta tu. YouTube yangu hii hata miaka 5 haina. Hayo hiyo miaka 10 ulinisikia natangaza wapi mafuta kwenye YouTube? Miaka 5 YouTube hii haina. Hiyo miaka 10 unayosema ulinisikia natangaza mafuta kwenye YouTube ni lini? Hii ndio tunasema husda. Sasa wewe ungekuwa mchawi ungeniloga. Yaani wewe unavyoonekana ungekuwa mchawi ungeniloga. Kwa sababu una husda mbaya. Kwani unaumia nini? YouTube ya kwangu, mafuta natangaza ya kwangu, wewe na wengine sijawalazimisha mje, na watangazia watu wenye matatizo. Wewe kinakuwasha nini? Unaumia nini? Angalieni haya mambo wa Tanzania na Waafrika wenzangu, jinsi Waafrika walivyokuwa ni watu wa hovyo. Baadhi yetu, sio wote, kwa sababu kuna mtu, wanadamu ni wengi sana, wana wa Adamu wengi sana, lakini utu watu ni wachache. Wana wa Adamu ni wengi, lakini watu ni wachache. Ndugu zangu, haya mafuta watu wengi wamekuwa wakija hapa, na kama ningelikuwa mimi na imani zingine sio ya Uislamu, ningewaambia watu waaminini mimi ni nabii na ni mtume. Lakini katika Uislamu hakuna mamlaka hayo wala cheo hicho. Nikisema hivyo nimekufuru kabisa, na Mungu anilinde. Ndugu zangu, leo kaja mama mmoja kutoka Temeke, amekuja yeye na familia yake, wamekaa hapa. Yule mama anasema amekuwa na mashetani karibuni miaka 15.
Ana umri wa miaka 37. Hana mtoto, ana ndoa, kwenye ndoa ameishi karibuni miaka 10, miaka 6, hana mtoto na maisha yake yote ni ya dhiki, ya tabu. Imefika mpaka mumewe anakata tamaa, anataka kumwacha. Alikuwa amekaa hapa na jamaa zake wamekaa hapa, watu wamekuja wamekaa hapa. Nikamwambia mama, wewe una jini. Akaniambia uongo. Nikamwambia unaye jini. Amesimama, nimemgusa tu na mafuta haya, ameanguka hapa na jini katoka. Yule jini wakati tunamwambia atoke hapa, jini alieleza ametumwa na nani, na ameeleza hapa vizuri na ndugu zake wapo. Nikamwambia msiamini, huyu jini anaweza kuwa anapiga ramli ya uongo na ni jini chonganishi. Sasa je, nisingejitangaza watu hawa ningewasaidia vipi? Wangeniona vipi? Watu wanakuja hapa, ndugu zangu wa Tanzania wenzangu, wakiwa na hali mbaya. Wengine wanalogwa maofisini, ofisini. Mtu ni mfanyakazi wa serikali, yuko ofisini, ni ofisa, analogwa. Watu wanaleta shukrani hapa, tena wamekaa hapa wananiletea shukrani wengine. Bwana Mwaipopo, nimetembea sana, mimi nakupa sadaka 200,000 hapo. Mtu anatoa asante kwa kumpatia mafuta haya. Sasa wewe ukiniambia kwamba mimi nasema sana, nafikiri wewe wapendi wa Tanzania, inawezekana wewe ni sehemu ya wachawi. Na niwaambie dalili za mtu aliyelogwa. Dalili ya kwanza ya mtu aliyelogwa, kwanza huwezi kupata maisha hata ufanye nini, kwa sababu uchawi ni kitu kibaya sana. Dalili ya pili ya mtu aliyelogwa ni kutokupata usingizi usiku, unapolala hulali usingizi. Dalili ya tatu ni kuwa na dhiki sana mwilini kwako. Dalili ya nne ya mtu aliyelogwa ni kushindwa kushiriki tendo la ndoa, kama vile nilivyopata simu ya ndugu yangu mmoja ananiambia amekuja hapa na nimempa mafuta. Akijaribu kufanya jimai na mke wake, anasema mke wake anatoka vidonda sehemu yake ya ikulu, na yeye mwanaume sehemu zake za ikulu zinababuka kupata vidonda, maskini. Subhanallah, Mungu atulinde na kutukinge. Watu wanaloga vibaya. Sasa hawa watu wote wanaokuja hapa, sio kila mtu anapenda asimame kwenye YouTube atoe ushuhuda. Wengine wana aibu, wana haya, wana utu. Wanadamu ni wengi, lakini watu ni wachache. Sasa haya ndio maradhi ya watu wenye jini au uchawi. Uchawi unakufanya mwili wote unakuwa unapata moto, unachemka vibaya sana. Pata moto sana. Uchawi ukilogwa ukiwa na shetani, moyo wako unakuwa unakwenda mbio kila wakati. Moyo wako unakwenda mbio kila wakati. Ukisha kuwa na shetani wa kijini au mtu akikuloga, tunaposema uchawi ni kukutia dhiki na kero, na ndio maana tukasema watu watumie mafuta haya. Haya mafuta chupa moja hii ni shilingi 20,000. Mtu atasema mbona bei sana? Yanatoka Palestina. Hayo sio yale mafuta ya zeituni mliozoea ya kwenu yanayokuja hapa Afrika, yamejaa kwenye masupermarket chungu mzima madukani. Ile ni zeituni feki baba. Ile inatoka Spain na Italy. Napenda sana kuzungumza ukweli, sababu sisi wa Afrika tumezoea uongo, tudanganyani. Ile ni feki, inatoka Spain na Italy, na ile ni kwa ajili ya kula, sio kwa ajili ya kutoa shetani na uchawi. Hii ni zeti ambayo Mungu amezungumza ndani ya hii Qur'an, katika Qur'ani sura Nuru sura 24 aya 35. Ndio hii hapa. Hii ni zeti ambayo chini ya miti yake alipewa utume Nabii Ibrahim na Nabii Nuhu. Ni nuru juu ya nuru. Sasa nuru hii Mungu akakujalia wewe ukaipaka mwilini mwako, mwili wako utakuwa nuru. Na ukipaka mafuta haya, ukikutana na mtu anayekufanyia uchawi, wallahi ukimpa mkono utaona anakimbiza, hata hawezi kukubali kukupa mkono. Kwa sababu mwili wako unakuwa unawaka moto. Ukiyaweka ndani ya nyumba yako haya mafuta, hakuna mchawi anaingia. Hakuna mchawi, yanawaumiza vibaya mno. Haya mafuta yanawaumiza vibaya mno haya mafuta.
Mafuta haya kazi yake ni kupaka tu asubuhi na usiku, na mtu mwingine anaweza kuwa anakunywa kama anasikia ndani ya tumbo lake hamko sahihi. Dalili nyingine ni kushika pesa hazikai, ni kutafuta pesa uipati, kuchukiwa kazini hata kama una juhudi ya kazi. Wengine mnaotaka kugombea ubunge hivi sasa mtashangaa na elimu zenu, ukisimama watu wanatoka, utaishia kuliwa pesa na wajumbe bure. Pesa unaoliwa na wajumbe ni bora ungepeleka msikitini, kama ni Mkristo peleka kanisani, ukawape yatima na maskini, utapata thawabu kuliko kwenda kuliwa na wajumbe na ubunge upati, kuliwa na wajumbe na udiwani upati, kwa sababu una kimavi. Utapataje na wewe una nuksi mwilini mwako? Tayari una kimavi, utapata vipi? Kwa hiyo napenda nikuelezeni kwamba watu wanakuja. Hii ni shilingi 20,000. Ama mtu akijiuliza tuko wapi, tuko hapa Dar es Salaam, ofisi yetu Magomeni Kagera. Magomeni Kagera kuna petrol station ya Oilcom, imeandikwa Oilcom. Iko hapo barabarani Magomeni, ukishuka hapo nipigie simu nitakuelekeza. Oilcom ya Kagera, kama vile hakuna Oilcom yoyote zaidi ya hiyo moja. Kituo kinachofuata ukitoka Mwembechai kinachofuata. Yaani ukifika tu hapo nipigie simu. Njoo mpaka kituoni hapo hapo, usipige huko ng'ambo ya barabara. Njoo mpaka kituoni nipigie simu. Utakuwa umenipata. Ni simu muda wote nipigie. Watu wa nje ya nchi mnaotaka kwa mnatuma mafuta niwaletee. Kuna watu mmekaa nje ya nchi mna vimavi, toka mmeanza kuhangaika na maisha hakuna lolote mlilofanya. Wenzenu wanakuja Afrika wanajenga majumba, nyinyi mmebaki hata kurudi kwenu mnaona aibu. Mpaka haya mafuta Mungu atakufungulia riziki inshallah. Na watu mlioko nje mtapiga simu hiyo kwa kutumia WhatsApp. Watu mlioko ndani ya nchi tupige kwa kawaida. Na watu wa mikoani tunatuma kwa mabasi. Watu wa nje tunatuma kwa DHL. Nafikiri mmenielewa, sitegemee tena mtu kunipigia simu, shente hapataje au mafuta. Usiniulize hilo simu. Hilo swali mimi ukiniuliza sikuitiki. Naomba kwa nia nzuri tu, wala sio kwa nia ya kiburi. Yaani mimi ukiniuliza shehe, nitayapataje hayo mafuta, mimi nakata simu. Kwa sababu nishakwambia mafuta yapo kwangu. Ukinipigia shehe, vipi nauliza mafuta yapo hayapo, mimi nakata simu. Kwa sababu nimeeleza kwenye YouTube mafuta yapo. Ukinipigia simu shehe, unauza bei gani mafuta? Nakata simu. Nimekwambia mafuta ni shilingi 20,000. Wewe unatakiwa unipigie hivi. Unajua kuna watu wengine ndugu zangu, samahani kwa kusema hivi, wanakela. Yaani mtu mpaka anakutia hasira, anakutia kwenye dhambi za bure, maswali yanayokuuliza ni ajabu. Ya ajabu. Shehe, bei gani hayo mafuta? Unamwambia. Ah, shehe, sasa nikinunua kweli nitapona? Yaani sawa na mtu shehe unakuja kusali msikitini au kanisani. Unamuuliza mchungaji au unamuuliza shehe. Shehe, nimesali sala yangu imekubalika kwa Mungu. Sasa mimi nikujibu nini shehe? Nimeshakwambia watu mamia wanapona. Kwa nini wewe usipone? Mafuta ukimiminia mchawi utaona anavyowashwa, mwili unavyomwasha. Kipimo cha kumjua mtu mchawi, miminie tu ya mafuta ndanda ndanda, utaona anavyokimbia anavyomuwasha kama moto. Kwa hiyo napatikana hapa Dar es Salaam, Magomeni Kagera, ukishuka petrol station ya Oilcom utakuwa umenipata. Mimi niwashukuru sana. Mungu ibariki Afrika. Mwisho wa kipindi na mwanzo wa kipindi, usiache kusubscribe, kucomment, kulike na kushare channel ya Sheikh Mwaipopo. Utapata mambo mengi yenye faida na kuelimisha. Hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر.